Ardhi ambayo ilitengwa kwa mujibu wa sheria namba 1 nafikiri ya mwaka 2006, zilikuwa hekari 129, kwamba patakuwa na eneo la kuzikiwa viongozi. Sheria ile ilipokuwa ikipitishwa, mimi nilikuwa waziri, na viongozi tuliokuwa tunawazungumza, maraisi, mawaziri mkuu, anani, kwamba akifa tunamzika hapa Dodoma. Mimi nimeshasema nikifa mimi nazikwa nyumbani kule alikozikwa baba Chato. Wakati napitishwa sikujua kama nitakuwa rais. Nilikuwa ninasema wale hao marais wakifa tutawazika huko Dodoma. Sasa nimeingia mle nikashangaa, na mimi niende nikazikwe kwa Wagogo? Yaani nije nizikwe hapa kabisa kwa Wagogo halafu waanze kuchezea hapo nafisi zao. Lakini nikajaribu kuuliza wengine marais wastaafu, sitaki kuwataja majina. Nikawauliza, wewe ukifa tutakupeleka Dodoma? Anasema hapana, mimi nataka nizikwe mahali fulani alikozaliwa. Kwa hiyo nikajua hii hakuna mtu atakayetaka kuzikwa hapa. Labda Marechera na Mheshimiwa Spika hapa kama anataka. Lakini na uhakika na yeye atataka azikwe. Mwingine Mvumi, mwingine atataka ajengwe azikwe Kongwa. Ninyi mumuuliza, nasema uongo Mheshimiwa Spika? Kuzikwa ni Kongwa. Sasa mtabaki hapa mtazika wa nani? Na wakati ardhi mmeikatalia. Nilishatoa maagizo hiyo sheria tuibadilishe. Wakati tukisubiri hiyo sheria tuibadilishe, natamka hapa, hii ardhi tunawarudishia wananchi wenyewe. Maamuzi mengine huwa ni ya ajabu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Iyumbu, anzeni kulima ardhi yenu, anzeni kujenga. Watakaotaka kuja kuichukua hiyo ardhi walipe fidia kwa mujibu wa sheria namba 3G ya mwaka 99. Na nina uhakika fidia watakayoilipa ni kubwa zaidi, kwa sababu thamani ya ardhi imepanda. Kwa hiyo kama manispaa wanahitaji hilo eneo, tengenezeni fedha, nendeni mkawalipe. Kama kuna shirika linataka kuchukua hilo eneo, nendeni mkawalipe fidia hawa wananchi. Na wananchi usitoke pale bila kulipwa fidia. Na hata kama unataka kuanza kulima kesho, anza ukaanze kulima, ili watakapokuja kufanya evaluation wakute na mahindi yako yameota, nayo lazima yathaminiwe kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 kifungu namba 3G. Iyumbu oye! Kwa hiyo kama mnajua watani zangu Wagogo, kesho nendeni ukapande chochote, hata kama ni mpapai panda, kama ni mkomamanga panda, kama ni nani panda, ili mtengeneze thamani ya ardhi ile. Ardhi ni mali. Mimi nimetamka hapa hadharani kwamba ardhi hii ya heka 129 nimewaachia. Serikali imetaka kuichukua, bado haikupata hela ya kuilipa, ambazo ni karibu bilioni 1 point something. Sasa hamuwezi mkakaa kila siku mnaisubiri serikali kuwalipa, na pasitokee mtu akuja kuwatoa bila kufidia. Tumeelewana ndugu zangu wa Iyumbu? Tumeelewana ndugu zangu wa serikalini? Hii ardhi nimeitema,